Mamia ya wakazi wa Tudor, kaunti ya Mombasa, wameandamana kupinga ubomoaji wa nyumba wanazoishi ambazo zinamilikiwa na serikali ya kaunti ya Mombasa ili kutoa nafasi ya ujenzi wa nyumba za kisasa kwenye ardhi hiyo, wakidai hawajahusishwa katika mpango huo. Waandamanaji wamefika katika afisi za gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir kumtaka atatue utata uliopo na kuweka wazi kuhusu wanaoishi Moroto kama wataathiriwa na mradi huo wa mabilioni.
Tuna watu wanaishi Tudor slums, hawajui wataenda wapi, hawajahusishwa hata siku moja. Tudor sisi tuambiwa watongojea tupewe pesa tutoke. Hatutaki yale yalifanyika Pakistani.
Tunaambiwa tu ni magorofa, ni Marina Estate, Marina Estate. What is Marina Estate? Tunataka ajitokeze aje atuambie ukweli. Lazima atuambie ukweli tujue. Bure Tudor hatuondoki.
Wakiongozwa na Shaban Mkal na John Tuma wamedai kutopinga mradi wa nyumba za kisasa, ila wanahofia huenda wakaachwa nje ujenzi utakapokamilika, huku wakikosa kunufaika na fidia ili kuhamia maeneo mbadala na familia zao.
Watu ambao tunajua walikuwa watavunjiwa ni wa estate. Hii Moroto imekujaje mpaka sasa semekana atakuvunjwa?
Hatutaki mambo ya kuvunjiwa sisi, tunataka tuishi kama wale watavunja wavunje hizo nyumba zao za kaunti, lakini Moroto twamwomba gavana hiyo ploti atununulie.
Tumeiona hii ikifanyika Pakistani, tumeiona ikifanyika Likoni, tumeiona ikifanyika Changamwe, na sasa Tudor wanaingia na hatukubali.
Waziri wa Ardhi na Nyumba kaunti ya Mombasa Mohamed Hussein ameweka wazi kuhusu kupatikana kwa mwanakandarasi wa mradi huo. Hata hivyo, amesema serikali ya kaunti itawashirikisha wakazi wa eneo hilo kabla ya ubomoaji kuanza ili kuruhusu ujenzi wa nyumba hizo.
Contractor amejulikana ni nani, so kuna yale mazungumzo yatafanywa ili kutengezwe agreement, watu waelewane. Na nakwambia mradi huu si kwa kufaidisha mtu yoyote, wala sisi si serikali, ni kufaidisha wananchi, na mwanzo wale wakazi wa pale ndo watafaidika wa kwanza, then wengine baadaye.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.